Kisa cha Bwana Jeuri, mtoto wa majivuno. Babu yake ni kiburi, mkahidi wa maneno, aliyekuwa hodari wa kutafuta manono. Alisema hadharani, Mungu kwake sio kitu. Mungu kwake sio kitu, bwana yule alisema. Aliwaambia watu kwamba pesa ndo uzima, hata tetereka katu kuishi maisha mema. Hakulijua kanisa wala nyumba ya ibada. Wala nyumba ya ibada hakuwahi kanyaga. Alitumia wake muda mizimuni akiroga, kupata hela ya soda, ugali na nzuri mboga. Aliona kamaliza, maisha kayapatia. Maisha kayapatia kwa sababu alijenga. Ndivyo alijisifia kwa maneno ya kuringa. Waliomuhubiria aliwaona wajinga. Hakutaka kusikia habari njema za Mungu. Habari njema za Mungu yeye alizikosoa. Eti mambo ya wazungu, dini walituletea, walitupiga virungu wapate kutuibia. Kutwa alijenga hoja kukosoa maandiko. Kukosoa maandiko, mjanja akajiona, akajipa maujiko, wamjue kila kona, wajue na yeye yuko katika dunia bwana. Kwa maneno yake mengi Mungu akamkufuru. Mungu akamkufuru yule kijana jeuri, akaishi kwa uhuru akiona ufahari kwamba yupo kwenye nuru, cha nini kibaharuli? Neno Mungu maishani hakutaka kusikia. Hakutaka kusikia jina Mungu maishani. Sana aliwakemea wainjilisti nyumbani, waliomuhubiria habari za uzimani, yeye aliwaziaki wamekosa la kufanya. Siku moja alikwenda mwinjilisti Tumbo Joto, Injili akaibonda na kuuachia moto, akaiombea nyumba na kubariki watoto, na akamsihi Bwana awe nao siku zote. Jeuri akamwambia nafasi zimeshajaa, nyumba imeshaenea, Mungu hawezi kukaa, labda banda la ngamia kidogo kumepelea, hivyo huyo Mungu wako aende huko bandani. Mtumishi aliaga kwa sura ya tabasamu, bila hofu wala woga, akazituma salamu. Kijana kamwona boga asiyenazo timamu, basi jua likakuchwa, usiku ukaingia. Usiku ukaingia, nuru ikaenda mbali, giza likawazidia, wakaiwasha miali, ubwabwa wakabugia tunao uita wali. Muda ulipoadia wote wakapumzika. Majira ya saa 8 kasoro ya saa 9 ni usiku wa manane, macho akayapepesa pale kwenye giza nene, usingizi akakosa, akasikia harufu ya vitu vikiungua. Harufu ikamtoa kijana kwake chumbani, akapigwa na butwaa. Alipofika sebreni, moto ulitapakaa pande zote mule ndani. Jeuri alilegea, miguuni nguvu kwisha. Alikimbia chumbani mkewe kumuamsha, kakutana koridoni na moto wenye kutisha ukitokea chumbani, akajua amekwisha. Mke wake na mtoto chumbani wateketea. Chumba cha dada wa kazi na binti zake wawili, kukitazama ni kazi kwa moto uvyo mkali. Hii ndoto au wazi? Hakuamini ukweli, mali zinapukutika akiwa anaziona. Nje akakimbilia, maana moto ulizidi, kote ulitapakaa, kwenda nje hana budi. Wadau kuwagongea japo watie juhudi, juhudi za majirani nazo zikagonga mwamba. Zima moto akafika, vyote vimeteketea, jumba lote limeshuka chini limeangukia. Jeuri amemfika, kabaki kujililia. Ghafla jambo moja likamshangaza sana. Lile banda la ngamia halikuguswa na moto, pembeni ulipitia kuenda huku na huko, vyote viliteketea, bandani salama ipo. Jeuri kamkumbuka mwinjilisti Tumbo Joto. Neno alilomwambia muda ule wa jioni kwamba nyumba imejaa, nafasi hamna ndani, Mungu anayemtaja labda aende bandani. Jeuri akasadiki kweli Mungu anaishi.